Amena.
Mwili unatukosesha hata kuingia kanisani. Sasa ukiingia kanisani kuikale ile saa 1 au saa 2, si uende kutafuta franga. Uende sasa uulize mwenye iko anatumika zile masaa siku ya Mungu, nisaidie na mimi na dolari 50. Sina pesa, sina pesa. Sasa hauna pesa, unatumika tangu siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu, hauna pesa, zilienda wapi? Utaenda jikuta hana mvio, eh? Utaenda jikuta hana gari ambayo ya thamani kubwa, hana nyumba ya etaje, lakini iko anakimbizana na maisha, kimbizana na maisha. Ukiambia kijana oa, oh, siyakuwa tayari, ningali natafuta faranga. Ukionyesha watoto kila kitu, niko natafuta faranga, utazitafuta hata lini mpaka upate zapata gani njoo uoe au njoo ufanye kazi ambazo ungefanya. Tufanyie Mungu wakati ungali. Tuanze mapema, tudumu mchana kutwa, tuko tunatumikia Mungu. Kila mahali tutumikie Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa mali yetu yote, na tunatumikia Mungu. Lakini faida itakuwa ya nani? Yangu. Faida ya kutumikia Mungu ni yangu.
Amena.
Wengine wanasema ase nikitumikia Mungu nitamfaidisha. Mungu anajitosheleza. Alikuwa mbingu bila mwanadamu, alikuwa Mungu. Aliumba vitu vyote, akasema kwa neno vikawa. Na hauwezi shangaa kuona uko katika dunia ambayo haina hata nguzo. Ukiangalia juu iko mbali, hauwezi kupanda na miguu, asiupande hivi, hautafika kule. Lakini mili inaendelea kutudanganya, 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 kutenda matendo maovu. Mungu atusaidie.
Amen.
Amena.
Mili inashindana na roho zetu, sababu inajua siku moja itaangamia. Lakini tutafute kufaidisha roho zetu kwa neno la Mungu.
Amena.
Tujue ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia na Yesu atakuja kuchukua kanisa. Dhambi zisitawale mili yetu tena. Tumekwisha kukombolewa kwa damu ya Yesu. Kama ulikuwa mtukanaji, uache. Kama ulikuwa mwasherati, acha. Kama ulikuwa mlozi, acha. Kama ulikuwa mwenye fitina na chuki, achana na yale yote. Ingia kwa Yesu uone utamu wa Yesu. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amena.
Amena.
Amena. Haleluya.
Amena.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Mhubiri wetu Mungu akubariki sana.
Mm.
Na kwenye ulipungukiwa hili neno Mungu apazidishie.
Mm.
Imefika wakati mzuri, naona tunaelekea kwenye ukingoni wa ibada letu ya usubuhi.
Mm. Mm.
Mungu asifiwe.
Amena.
Acha tumwalike pastor aweze kuombea hao wote wenye walisikia hili neno na wenye wataweza kutengeneza ajili ya kushindana na mwili, awaweke katika mikono ya Mungu.
Mm. Mm. Kabisa. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tumesikia ujumbe mzuri wa neno lako, neno ambalo linasema kama mwili na roho inapigana na vyote anayoipeleka ni mwanadamu.
Karibu.
Pamoja na hiyo vita ambayo inapatikana katika mwanadamu, wale ambao wamekuwa tayari kutengeneza yale matendo ya mwili ambayo ingali inawasumbua Bwana, vyovyote vile ambavyo vinawatatiza, ama kwa maneno, ama kwa matendo, ama kwa mafikiri, ama kwa ndoto, hali yote ile ambayo imewafanya katika hali ya dhambi kuwa mbali na uwe Mungu, na wanataka kukiri na kuacha dhambi zao. Mahali pale ambapo wanakiri, Bwana, tunawaombea uwasamehe na wawezeshe kushinda mambo ya mwili. Tujitayarishe kila siku, kwa sababu Yesu anakuja kwa siku na saa ambazo hatujui. Asante Mungu kwa kuwasamehe, asante kwa kuwatia nguvu, katika jina la Yesu Kristo, amena.
Amen. Haleluya.
Amena.
Nitaomba juu ya mahitaji na kutawanyika.
Mm.
Mungu mtakatifu, tunasema asante Mungu kwa kuwa unazidi kuwa pamoja nasi na unazidi kutushindia. Mungu, tulikusanyika tukiwa na mahitaji, tuko na mahitaji mbalimbali Bwana. Wanaosikia hii sauti ya leo wako na mahitaji. Nani atakayetujibia? Nani atakayetujibia kwa mahitaji Bwana kama si wewe Mungu mzima? Baba, ututendee kwa rehema.
Ona, tunayo magonjwa mbalimbali Mungu. Kwa siku za leo kunakuwa hata magonjwa yanayoitwa negative. Magonjwa tunaona mtu anagonjwa kweli, mwili inazoofika, lakini Mungu, tukienda kwenye waganga wa dunia hii wanatuambia hatuoni magonjwa. Kuko na vipimo vyenye walitengeneza wanadamu, wakikutia mule Bwana, kipimo kinasema hakuna ugonjwa. Hiyo magonjwa wanaita negative. Mungu, tunajua kama wewe ni Mungu mzima unayeganga bila kidonge wala shindano.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Baba, ututendee kwa rehema zako. Mahitaji ni mengi Mungu, na kuko mengine magonjwa yenye yanaonekana, wanajua kama haya ni magonjwa, hii ni ugonjwa fulani, hii ni ugonjwa fulani, hii ni ugonjwa fulani, lakini hakuna dawa ya kuweza kuitibu. Lakini wewe ni mganga, ni daktari zaidi ya daktari wa dunia. Baba, tuone nguvu zako. Mahitaji ni mengi Mungu, kuko watu wanateseka katika magereza kwa kuonelewa. Ona vita katika pembe za dunia. Nani atakayeleta amani kama si wewe Mungu mzima? Oh Seigneur Jésus, uwe pamoja nasi, utuletee amani Mungu. Leta amani katika familia zetu, leta amani na upendo katika familia zetu. Tunakulilia e Bwana, hakuna mwingine atakayeleta amani, atakayeleta upendo, umoja katika familia zetu kama si wewe Mungu mzima. Ututendee kwa rehema, utuongoze na utushindie. Bwana, tunatafuta kuachana na wapendwa. Mungu, tuachane kimwili, tusiachane kiroho Mungu, kwa kuwa wewe ni Mungu mzima. Na siku yote hii, siku nzima ya leo tunaitia mikononi mwako. Utazidi kutuongoza, utazidi kutushindia. Neema iwe pamoja nasi, nguvu zako ziwe pamoja nasi. Tunakuonesha hata wapendwa katika pembe nne za dunia, wenye kutufuata kwenye runinga wakiwa na mahitaji mbalimbali, uwajibie kadiri ya mapenzi yako Bwana.
Kwa jina lako Yesu.
Yote tunayakabidhi wewe mwanzo hata mwisho. Tunaomba kupitia lile jina kuu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.